Baba Kilakshari. Baba Kilakshari. Baba Kilakshari. Baba Kilakshari. Kwema? Ah. Ah, hapana ndugu yangu. Na wewe ndugu yangu. Eh?
Eh bwana, samahani sana bwana, naomba tusalibiane siku bwana. Nakuomba ondoka.
Ah, tuambiane siku vipi bwana? Eh? Eti. Baba Kilakshari. Sijakuona muda mrefu unajua eh? Mimi na wewe tumetoka mbali sana ndugu yangu. Ah ah. Unaenda wapi sasa wewe?
Unaenda wapi vipi bwana, mbona utakuzingua wewe eh? Sasa nikwambie bwana ndugu yangu bwana. Tuheshimiane. Mimi nimetoka kule nimekuja huku, sitaki buguza na mtu. Nikikaa uzunguni shida, nikikaa uswahilini shida. Nyinyi mnataka nini? Mlisoma kwa ajili yetu?
Mimi nataka kuzungumza na wewe bwana eh? Wema lakini.
Zungumza tu.
Sawa. Nilikuwa nataka kufahamu kitu kimoja. Hivi ulikuwa unakusudia nini kutia nia?
Yaani katika vitu ambavyo sifikirii kuulizwa. Sifikirii kama mtu kuja kuniulizia hilo jambo loniuliza. Unajua hilo jambo loniuliza ndio limefanya mpaka Makilaksha likaondoka huko ndani eh?
Ah.
Mimi na Mama Kilaksha tuliweka trilioni 1.5 kwa ajili ya dogoli tu hapa. Tupunge kutengeneza vibanda vyetu vya Kinyankera hapa. Bilioni 1.5 tucheze sport toko mile twetwe manake tulioua sisi Kizalamu. Sawa? Sasa mimi nikaichukua ile pesa nikaipending. So if you pending somewhere you can lose hope. Sasa unaponiuliza hivi Makilaksha leo inaniuma, leo nafanya kazi mimi nimekuwa house boy. I am not single boy.
Kitu kimoja. Hebu uniambie jinsi gani uliyapokea yale matokeo ya kura za maoni?
Hivi unajua ni nani aliyetangaza kuwa Mzee Yusufu anarudi mjini?
Ni wewe.
Of course. Na hakuna mtu ambaye alikuwa nao uwezo wa kujua kama Mzee Yusufu nani angemrudisha mjini. Mzee Yusufu nimemrudisha mimi. Nilifanya kampeni yangu ya mwisho Buza. Nikawaambia wananchi ya kwamba kwanza ya yote nitawaweka akina mama katika hali ya usawa. Sawa? Nikamtoa Mzee Yusufu kule alipopungukiwa 350, nikamleta Dar Live. Akapiga nyimbo yake safi. Mzee Yusufu siku tatu na simu kubwa tu na kofia nzuri tu. Hiyo ni mipango yangu. Lakini leo of course I'm coming, nimetumia trilioni 1.5. Very simple. His country is fine. We just love this fine world can have its spirit. We can show that. That is a government slash fine. We can in target, shoot target, clear target, single target. Ni simple present tense. Sasa leo na kwa hivyo wajumbe si watu wazuri kwenye maisha.
Hali ya hewa ilitabirika inanyesha na kata.
Unataka kutafuta ombea hadi kwa Mungu, si ndio manake?
Hamna.
Tuongee vitu point bwana.
Sawa, sasa hivi nikisema kwamba mbinu zako za ushawishi kwa wajumbe hazikufua dafu, utakuwa unakubali? Eh? Kaka. Kaka, sina zungumza na wewe lakini eh? Sikia basi kwanza kaka. Eh? Maongezi ya kawaida haya tunazungumza. Eh? Kawaida.
Naomba unisikilize bwana. Sawa? Kama ulisoma kwa ajili ya kuja kutuoji watu tulodondokea pua, sisi leo inatuuma. Sawa? Hakuna mtu ambaye anapenda. Mimi nilikuwa naishi kama Masaki. Nimeachiwa nyumba na mzungu Masaki. You know me?
Yeah.
So, after remove the house over there, nimeiuza. Baada ya kuiuza nimerudi huku. Mnanifuatilia hadi huku. Mimi kama unavyoona muhindi. Sawa? Wajumbe walichonifanyia kama unavyoona muhindi na bunzi lake. Bega kwa bega, mstari kwa mstari. Kumbe nilijisahau kama muhindi unatafunwa. Muhindi kuja kutafunwa cha ajabu, Hamad limebaki bunzi tu. Ndio mimi hapa nimebaki bunzi tu. Hakuna mtu yote. Watu wanakunywa chai. Nilikuwa na wajumbe milioni 12. Nimekusanya Tanzania nzima wajumbe wote wale ambao nyumba zao hazina linta, hazina gebo. Nyumba kama kapela mwaga maji nyuma tu. Mbele utakuta mpela, mstafeli, bila kusahau mbilibi. Mbilibi ndio chanzo cha matatizo ya hawa wajumbe. Sasa wewe leo ukiniuliza about the mjumbe, I don't know what you're talking about me, brother.
Sasa una ujumbe gani kwa wajumbe?
Wajumbe gani kwa wajumbe?
Sasa kaka, Kaka, nimekuuliza swali dogo tu. Una ujumbe gani kwa wajumbe?
Oh, majamaa si wale wananifanyia hivi, tulia, mimi nikajiachia. Mwisho wa siku hata kula yangu sikuiona. Kama alivyofanya Morrison, alivyotolewa tu kaingia kwenye gari yake kaondoka. Na mimi sina ujumbe nao wowote.
Hapo hapo sasa. Kama huyo mpinzani wako aliyekushinda kwenye kura za maoni, aliyekushinda, utampa ushirikiano katika kunako kampeni?
Simpi ushirikiano kama wa Donald Morrison na Yanga, nimemaliza.
Usifanye hivyo sasa.
No question.
Kwa hiyo unaendelea kufua hapo? Kaka. Blaza. Naongea na wewe. Haya bwana, naona umeulamba mwenyewe.
Mkopo wa sukari.
Oye.
Eh bana blaza, samani. Blaza. Kidogo samani bwana. Unaonekana mtanashati, unaonekana mtu vipi?
Nashukuru Mungu
Unaweza kwenda kuniombea kwa Mark Luxury rudi nyumbani, sirudi tena.
kukuombea.
Ili arudi nyumbani. Unajua hizi kazi ngumu. Mwanaume unajua kufanya kazi hizi, una maintain time ya kutafuta riziki na kufua ukijumlisha na huduma alipo huko kidogo, afu sasa hivi kidogo mama Luxury ana she's pregnant.
Kawaambia wajumbe.
Wajumbe, naona mmepata vibes for this time now. Mmeonekana umuhimu wenu, maana nyinyi mnaonekana kipindi kimoja tu. Ah, kweli nikawaambia wajumbe kwa Mungu, Mark Luxury kaondoka. Banda hili sijamaliza lina lintamika nyumba ya wajumbe. Na we mbilimbi, katika watu wanaochangia duniani kuwa na maisha magumu, nyumba zisiishi wewe, kwa sababu wewe kwanza wewe una asili ya ukali. Unapokaa katika mji wa mtu unakuwa mkali. Wewe kesho unachezea panga. Wewe nakukata kisamvu, Ulaya unahitajika wewe sikukati, ili pump kihedi popos utabaki banana longe utakubali kwa sababu ya CD4, ila wewe sikutambui wewe, nitakuacha nishakujua wewe nani, mtu wa Mbeya. Lakini wajumbe, pigo kubwa sana kwenye maisha ndugu zangu. Makilakshi alirudi mke wangu, bilioni 1 imekwenda, kadi ndio hivyo. Lakini hivi huyu jamaa huyu mzalendo sawa sawa, mzalendo, sina maneno naye. Kufua ndo basi tena, tumeipenda wenyewe. Ding ding. La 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 ding ding. Naisoma namba mbele kwa mbele.